Mwijaku amefunguka kwa kile ambacho kimemkuta Zuchu baada ya kufungiwa na Baraza la Sanaa la Zanzibar. Sasa kwenye Insta story ya Mwijaku ameposti na kuandika, Serikali ya Mapinduzi Zanzibar ni wape hongera sana kwa kusimamia maadili hasa ya wasanii. Huku bara bado wana safari ndefu sana, huku adhabu zetu ni kuomba msamaha. Hongereni kwa kusimamia sheria na kumfungia binti yenu. Kwa hiyo kwa upande wa Mwijaku yeye anaipongeza Zanzibar ama Baraza la Sanaa la Zanzibar kwa kumfungia Zuchu. Anasema huku Tanzania bara adhabu ni kuomba msamaha, lakini Zanzibar hakuna tena longolongo, ukizingua unafungiwa. Kwake Mwijaku ameona ni kitu kizuri sana, japokuwa Baba Levo yeye amekuja tofauti, ameona kwamba Zuchu ameonewa na pengine hakumaanisha kile ambacho watu wengi wanadhani amemaanisha. Kwa hiyo kwa upande wa Mwijaku anaipongeza Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Baraza la Sanaa Zanzibar kwa kile ambacho amekifanya kwa Zuchu.
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.